Hii vita ya Iran na Israel, naonaje Kenya ikiingilia tusolve hiyo maneno? Tutume askari wetu hapo waende wa askari wetu ni noma. Bomu ikirushwa na wao wanarusha tear gas pa, unapata hiyo bomu ina ioni wakirusha hiyo kitu inaitwa missile hiyo sijui inaitwaje, wakituma hiyo hao polisi wetu wanatandika ile maji ya pink wana tuwezi tuma, tunawatandika hadi wanasema hey, Kenya ni noma noma, si noma wana hizo ni idea zangu tu, nimekaa hapa Rio nafikiria. Ninangoja hapa dina ikuje kwa sababu Rio tumeanza kutengeneza dina. Breakfast iko Rio, iko Gardens. Najua iko Mombasa Road. So ukitaka breakfast chef ako tayari anakutengenezea. Ukitaka dina anakutengenezea. Ukijipanga vile tutakabiliana na hiyo vita, kujeni mpumzike hapa tuifikiririe. Karibuni Rio. Ule mtu uliambia asiniambie, ameniambia alafu akaniambia nisikwambie, usimkasirikie. Sasa mimi nakwambia alafu nakwambia usimwambie, atanikasirikia. Sawa? Usimwambie asinikasirikie. Nitawakosanisha hii dunia, mtawahi kuwa na mshene. Ukiniambia nisiseme nasema. Alafu niko na siri pia na msiambie mtu. Kuna mahali toners na ink zinauzwa in wholesale. Kama wewe ni mtu uko na printer, usiambie mtu wewe ni wewe ukiona hii basi. Namba ziko hapa, naitwa Horizon Ink and Toners. Wapigie, uletewe ama uendee, wako Nairobi CBD. Usiambie mtu, sawa? Hiyo ni news nimekwambia. Usiambie mtu asinikasirikie, sawa? Nikikuja mahali unafanya kazi na unajua wewe ni junior staff kabisa, huwezi nisaidia kitu nahitaji, tafadhali wacha kusikiza mashida zangu. Unasikiza nishakueleza, oh, nimekuja kuona mkubwa, oh, alikuwa ameongea na mamangu. Unanisikiza alafu mwisho unaniambia we, hiyo utaona yule. Naenda kwa ule bado, kumbe ni junior tena. Ati yeye ashaniuliza tena shida zangu tena, na kuangalia tena napata sasa una clean, kumbe cleaner nishamueleza shida zangu. Naenda kwa mtu wa tatu, another junior, huyo aniambia hiyo basi labda kesho, kwa sababu alikuwa asubuhi na ashatoka. Wacheni hiyo kitu bwana. Kama unajua huwezi nisaidia, usisikize shida zangu. Sipendi watu wanafanyanga kazi ikuwe ngumu. Kama sasa hii nimeacha change yangu hapa kwa shop kwa sababu huyu mwenye shop anafanya kazi ikuwe ngumu. Ako hapo anatuhesabia sijui change yako ni ngapi, oh sijui ameconfuse. Na angekuwa tu na POS mambo ingekuwa rahisi kabisa. Na mimi nimeshindia kuwaambia Odoo iko na everything you need to manage your business, including a fully functional POS system, yani point of sale. POS rahisi kabisa, unaweza set up for yourself na mambo inakuwa rahisi. Kama ni cash una handle, Odoo POS ina compute your totals and the due change. Bas, kwa hivyo inakuonyesha ni change ngapi unarudishia huyu, ni pesa ngapi unarudishia hiyo, isha kuonyesha kwa system. Watu wangu, fanya kazi rahisi, na niliwaambia your first app on Odoo is free for life. So unaweza amua, my first app on Odoo ni POS, point of sale, na ndio hiyo unaweka hapo, mambo inakuwa rahisi, au sio? Link iko hapa kwa bio, unafinya inakupeleka huko.
Hello boss.
Niletee gari, wewe unanichelewesha.
Ah, pole pole pole. Ni hao watu walikuwa wameniweka sana, lakini niko 3 minutes away. Map inasema niko 3 minutes away.
Harakisha gari, wewe na wewe nayo.
Sawa, pole pole boss.
Tao ama
Hi ladies. Hi. This is not allowed. Kutembea na hii jua. Eh? Mnaenda wapi?
Hapa tu tao.
Ah, see I can drop you then. Si ndio? Eh? Let me drop.
Tuko tu sawa.
Ah, mko sawa. Msinikataze kusaidia, msinikataze kusaidia. I insist. Let me drop you.
Uko sure tutakuinconvenience?
No, no, no. I have all the time. Sina haraka. Eh?
Sawa, tunaweza enda.
Sawa, nani atakaa mbele? Eh?
Takaa nyuma.
Ah, wote nyuma? Okay, nilidhani mbele itakuwa sawa, lakini kama insist nyuma basi wacha niwaingize nyuma. Ah. Hey, otherwise.
Nice car.
Ah, thank you. Ni God, ni God.
Eh? Alafu unaona si watu wa hizi magari kubwa, mtu akituangalia hawezi sema ati mtu ako na stress. Hmm? But ile stress mi niko nayo.
Stress za?
Wajua kama sahii mi niko na shamba mbili Nairobi. Hebu nisaidie hizo title. Nisaidie hizo title. So hizi shamba mbili, moja ni Mombasa Road na hiyo ingine ni hapa Ruiru. Hmm? Na Fanaka wanasema that mtu wa kwanza kuanza kujenga kwa hizo project atasaidiwa kuweka foundation. Eh? Sasa juzi nimepita nimeona kuna mtu ameshaanza kujenga hapo Mombasa Road. Eh? I'm only left with Ruiru. Hmm? Sasa I'm confused. Sijui mmeelewa? Eh? Okay, sorry. Ama we go to my place, we think over it.
Twende tao kwanza.
Ama we can also sleep over it. Unajua kuna decisions you can only make them at 12 a.m. There's something that unlocks during those hours. Huh? So mi husema, hebu twende tukiongea because there are some things. Pole pole.
Ni nini? Na nilikwambia.
Please boss, aki ukiweza niongeza tu dakika 3 tafadhali please, ni drop tu mzigo fulani alafu nikuletee gari tafadhali. Tafadhali boss, please.
Si, haraka ni ya nini? Sinaenda nimalize shughuli alafu nakuja.
Ah, kuna Niongezee tu dakika 3 tu, nipeleke tu mzigo kwa nyumba alafu nirudi.
Eh?
Please.
O, ni kitu unataka kutumia saa hii?
Eh, ni kitu na ikiweza natumia saa hii.
Ah.
Eh.
Si ufanye aje? Wacha niende nayo. Kwani nikienda nayo itapotea?
Inaweza potea ukienda nayo boss.
Eh.
Eh.
Wacha nikimbie alafu nakuletea. Sawa?
Lakini siji
Ni kitu sina kesho asubuhi uko area?
Kesho asubuhi itaweza, hata sijachukua details. Boss, aki ilikuwa sure bet.
Takuwekea vizuri.
Hadi boss. Boss.
Yaani mtu tu wewe unateseka tu mahali huko, unakula shida zako polepole. Watu wanasema wanapenda vile we unachezanga chini. Ati tunapenda Tom anakulanga tu pesa yake kama amenyamaza, ajionyeshi. Kumbe ni shida zako unakula kama ume ati napenda mambo ya Dan. Dan maisha yake anakuanga ameicheza chini. Ni juu hakuna kitu ya kucheza juu, hakuna. Tuko hapa tuna launch project ya Malaa. By the way nawakumbusha nilikuwa unaona hapa next ndio nilikuwa nawapea ile project ya 2 million. Was it 2 million? 2 million. Na immediately hapo next kidogo ndio nakuletea project ya 1.5 million. Unaongea na Dan na mambo inakuwa nzuri, si ndio? Ndani ya Malaa, karibu sana, invest Kangundo Road with 1.5 million Kenya shillings na uko na shamba moja hatari kabisa, si ndio? Only, only, si ndio? Na unakula tu shamba yako kama umetulia, watu hawajui, sawa? Naachana na mtu wangu, naanza kuniambia bro, huye ungeacha, ujui kitu umeacha, huye mungeenda mbali. Wewe unamjua kuniliko eh?
Nanunua gari, unaniambia ati ungejenga kwanza. Najenga, unaniambia ati hiyo ni dead capital, umejenga ushago. Ati hauna hata bibi, naoa, unasema ati anakaa ni kama anatoka Busia.
Ah, nanunua 75 inch TV unasema bro, ungenunua 43 ukijipanga.
Mwanaume ni inches bana.
Si usikie uzuri wake kabla uni advise. Ona quality, ona hiyo quality by the way. Ona picture quality, clarity ya hiyo TV by the way. Mtu hapa unamuona vile aliumbwa, hapa unamuona hivyo. Ni noma sana, ni kwa sababu iko na the newest QD mini LED technology inaitwa TCL Whole Domain Halo Control. Yenye ina control light precisely in a way that hii ukiona kala ya mtu hapo, ukiona vile mtu anakaa hapo,
Lakini nani anasema haina base? Hii TV inakaa kukosa base kweli? Hey, C6K inakuja na Onkyo sound system supported by Dolby by Atmos and DTS, which is the digital theater system. Iko na 2.1 Subwoofer system. Hapa ni kunguruma kunguruma. Picture quality inakuja pia na sound safi sana. Cheki seamless design, eh?
Na sija kuambia iko na AI processor. Hii inamaanisha ukiwa kwa room iko na light mingi, hii ina control light. As in unapata ikiona light ni mingi inaipunguza, Ina adjust.
Inapunguza.
Ikiona hakuna inaongeza.
Inapandisha.
Unajua hii TV hata ufanye aje haiwezi hang ukicheza.
Eh.
Ukifanya gaming
Processor ni ngapi, by the way, Tom?
Wewe 144 refresh rate.
144.
Ai.
My friend, kama wewe ni gamer, this is the TV that you need, eh? Unacheza, una enjoy, you feel like you are part of whatever you're playing, au sio?
Na unajua hii TV ukiwa umetulia tu kule, hii ya uhitaji kujisumbua, oh, unafinya nini, unaiongelesha Hivi.
Inasikia. Google TV.
Hands free. Hands free.
My friend.
Unaiuliza who is Mulamwah? Ya haikujui lakini unaweza iuliza. Google TV of course.
Get yourself a C6K TV from TCL. Inspire greatness kama kawaida, au sio?
Kila mtu kwa hii dunia ako na rafiki mwenye uwezi muamini mbele ya watu. Kwa sababu mmetulia hivi na watu unaheshimu, ashaanza kutoa maneno ya aibu. Na ako tu hivyo. Kuna watu tu ukiona anataka kuongea, siongee saa hii, sawa wewe. Kuna marafiki zako ukimwona na mtu unaheshimu lazima umtoe hapo. Ulikuwa unaenda unamwona, hey, acha tienda na yeye kwanza. Kuna watu huwezi. Kama mimi jana nimetulia hapa na familia hapa kwa hii garden. Hapa ni Rio next to Signature Mall. Niliwaambia hii ndio best place ya kurelax. Ukipita Mombasa Road ukikwama unakuja unalala hapa, una room safi. So nimerelax hapa na familia. Si best yangu amekuja na ile mdomo. Ati hey bro, wasichana watakuua wewe. Mamangu anashangaa, ala ala, inabidi umwambie tutaongea hizo, sawa? Ah, guys, niwakaribisha sana. Hapa ni Rio. Niwakumbushe tu the best place ku relax katikati ya Signature Mall na Total Petrol Station ndani ya Mombasa Road. The best place ku relax. Ukitaka kukaa for long ama umekwama tu Mombasa Road unataka kutulia hapa upumzike, tuko na rooms hatari hatari sana, si ndio? Kuja urelax hapa, lakini usikuje na huyo beste, sawa? Usikuje na yeye, au sio? Karibu Rio. Si utafanya kawaida. Wewe siku hizi nini unachafua mifupa zako. Hebu kuja na hii. Napenda mifupa zako. Yule jamaa anachafua. So utafanyaje? Hizo mifupa yako nazo utajifunga kando peke yake.
Okay.
Alafu hii nyama utaifunga kando. Kuna vile nataka kulisha umbwa, ni za umbwa eh? Sawa sawa. Alafu kachumvi juu. Unarusha kachumvi kwa juu eh?
Umbwa.
Sawa. Hmm?
Bro, hatuwezi enda tu mahali tukule tu yani, tukule tu yani na tutoke. Ni umbwa gani hii kila time umbwa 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 umbwa?
Kidogo utaweka roughage tunini tumboga utuweke kando tumboga kando na kapilipili pia. Sawa. Ah, sisahau toothpick. Ule jamaa last time alipeana mifupa zangu na ni mtu mimi nilikuwa naheshimu.